Huko nchini Uganda, vikosi vya usalama vya nchi hiyo vimezingira nyumba za wanasiasa mashuhuri wa upinzani kabla ya maandamano yaliyopangwa kufanyika katika mji mkuu Kampala. Kiongozi mkongwe wa upinzani Kizza Besigye na Bobi Wine, mwimbaji nyota wa zamani ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi, wanasema kuwa vikosi vya usalama vinazingira nyumba zao na kuwazuia kuondoka. Wanajeshi waoga na polisi wamezingira nyumba yetu na kutuweka chini ya kizuizi cha nyumbani, lakini maandamano yanaendelea, Bwana Kyagulanyi alisema katika mtandao wake wa X. Bwana Besigye pia alishiriki chapisho muda mfupi baadaye, huku picha zikionyesha maafisa kadhaa wa usalama nchini Uganda wakizuia lango la kuingia nyumbani kwake. Wakosoaji hao wawili wa serikali wamewataka Waganda kuendelea na maandamano yaliyopangwa siku ya Alhamisi ya kuitaka serikali kurekebisha barabara zilizochakaa. Polisi nchini humo wameapa kuzuia maandamano hayo, huku wakisema kuwa maandamano yaliyoandaliwa na wanasiasa hayajawahi kuwa ya amani na yatavuruga mkutano mkuu unaoendelea katika mji mkuu Kampala. Baadhi ya wajumbe 4,000 wanahudhuria mkutano wa 19 wa jumuiya ya nchi zisizofungamana na siasa mjini Kampala. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya comment hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.